Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na video ambayo nimetoka kuletea ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Zuchu anadai kwamba Diamond Platnumz kavaa t-shirt yake ya Tupac hiyo, na akadai kwamba endapo akigombana basi anaondoka na t-shirt yake. Nadhani tuangalie hiyo video alafu nikusomee kitu gani ambacho CARRYMASTORY kaweza kukiandika hapa.
Nikwambie kitu mpaka sasa tumewapita t-shirt yangu hii msanii ya Shaua.
T-shirt yako tena hii.
T-shirt yangu hii lazima.
Ili ashinde anaanza kumbomoa mtu.
Hapa nikigombana naye t-shirt yangu. Anabaki na singlet. Sasa mwanzeni na singlet atakuwa Mnyamwezi. Nikwambie kitu mpaka sasa tumewapita t-shirt yangu hii msanii ya Shaua.
T-shirt yako tena hii.
T-shirt yangu hii lazima.
Ili ashinde anaanza kumbomoa mtu.
Hapa nikigombana naye t-shirt yangu. Anabaki na singlet. Sasa mwanzeni na singlet atakuwa Mnyamwezi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, CARRYMASTORY akaja akasema kwamba Zuchu amenichekesha, eti nikigombana naye anaondoka t-shirt hana. Huyu akaja akasema kwamba sidhani kama Zuchu anavaa kupendeza, yani hana tofauti na Angela. Huyu akasema kwamba wivu tutoka hapa, kwa sababu kwamba Angela mtupu huyu kwa kuvaa, kwa sababu kwamba kwani Angela ni umbwa, kwa sababu kwamba bora akajikubali jinsi alivyo na utumba wake wa Ilala Boma, kwa sababu kwamba kwa kweli hata akipendeza mna choyo mmeshaweka kwamba hata akipendeza mna choyo mmeshaweka moyoni. Hivi haujiulizi kwa nini wewe nguo hazikukai? Sasa Zuchu ndio nguo zinamkaa kabisa. Huyu akaja akasema kwamba toka hapa na kichogo chako hicho, kwa sababu kwamba gangster love ya penzi, mapenzi ya hivi waga yanadumu sana. So huyu hapa anasema kwamba gangster love, yani hayo ni mapenzi ya kigangster. Anasema kwamba love mapenzi ya hivi waga yanadumu sana, kwa sababu kwamba kweli Zuchu yuko huru sana kwa Diamond. Yasa kwamba kakinyeramumo kazuchu akaweka emoji za kucheka. Yasa kwamba mbona kama mimi nikigombana naye na kwamba mbona kama mimi hiyo nikigombana naye nimesikia vibaya, au anasema au masikio yangu yana shida, kwa sababu kwamba hata mimi nimesikia sio akigombana naye kaongea tusi, kwa sababu kwamba hata mimi nimesikia akideshideshi naye, kwa sababu kwamba mimi pia nimesikia, kwa sababu kwamba pambana naye na sio mliosikia, kwa sababu kwamba kwa kweli nilijua ni mimi peke yangu ndio nimesikia vibaya. Yasa kwamba uzinzi tu, kwa sababu kwamba mimi nimesikiliza mara mbili, lakini ni hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba huyu dada muongo, hiyo t-shirt anavalia mwili upi labda, kwa sababu kwamba kwani Monde anavalia mwili upi? Kwa sababu kwamba ila Kazuchu kameanza kunona aisee. Kwa sababu kwamba Zuchu mavazi yake ila yanampendeza mwenyewe. Kwa sababu kwamba kwani ulitaka aje, si kwamba kwani ulitakaje, si ni nguo zake. Kama upendi stay with your opinion. Anasema kwamba sawa kama wewe huipendi. Anasema kwamba stay it up to you. Anasema kwamba sisi tunaipenda hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba tatizo wa bongo bwana, ila mtu kwamba mtu apendeze wamezoea very time akae tupu, kwamba ili mtu apendeze wamezoea every time akae utupu. Yani ndio maana hadi mapadri wanasemea hivyo. Anasema kwamba yani abanwe akae utupu, oh, hapo ndo kapendeza. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nawapenda kweli kweli wanavyoishi, kwa sababu kwamba hulali, kwa sababu kwamba njoo na mimi tuishi kama wao ili tujue kuimba. Kwamba ila ujue kuimba. Huyu akasema kwamba anavumilia tu vile yupo na star, kwa sababu kwamba ndo alivyo kwambia mwenyewe au yakaja akasema kwamba nani kasikia vizuri kama mimi? Au yakaja akasema mimi, mwingine akasema mimi, kwa sababu kwamba dhambi hizi hazitatuacha, kwa sababu kwamba tisheti yenyewe haieleweki, utafikiri utumbo, kwa sababu kwamba batu inunui hiyo ngoo, kwa sababu kwamba masikio yangu mabovu, au mbona kama kaongea tusi.
Sasa kwamba wewe mjingo na masikio ya mbwa, hivi nisingeelewa bila comment hii. Kwa sababu kwamba kama kameanza kuwa na kota hivi, sasa kwamba umeona kama mimi kumbe, kwa sababu kwamba mbona mimi nasikia nikinanilii naye, kwa sababu kwamba I just love her more my zoo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema Zuchu kama chekecheo, kwamba Zuchu kama chekechea iko kigauni chake. Okay. Kwa sababu kwamba Mwambino huyo hapo. Huyo akaja akasema maisha ya Zuchu na Diamond Platnumz ninayapenda sana. Nimerudia mara 9. Kasema nikifanya naye matusi. Huyo akasema kwamba t-shirt hana. Akasema kwamba nikifanya naye matusi la sio nikigombana naye. Comment ulioitafuta kwa maneno uliyoyasikia kwa Zuchu, mwendelezo upo, njoo inbox. Kwa sababu kwamba sasa hapo amechekesha nini? Huyo akaja akasema t-shirt ya mama hiyo. Kwa sababu kwamba ni kweli ni yake. Kwa sababu kwamba Mwambino usikute kaanza kweli. Huyo akaja akasema pia kwamba nikajua akasema, akaandika tusi. Mwingine akaja akasema Zuchu fanya uolewe kama kweli unapendwa na Diamond Platnumz. Kuziniwa tu, kuolewa. So huyu hapa anasema kwamba kama kweli Zuchu anapendwa na Simba la Masimba basi aolewe naye. Naona bwana, basi aolewe naye. Na sio kuchezewa tu kila siku. Huyu akaja akasema da, noma kweli kweli hiyo. Kwa sababu kwamba Zuchu kavaa nini tena jamani, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba nguo ambazo bei yake inazidi gharama ya uchi wako. Washabiki wa Zuchu. Anasema Zuchu kavaa nini tena? Mashabiki wanasema kavaa nguo ambazo zinazidi gharama ya uchi wako. Huyu akaja akasema ha! Huyu akasema kwamba asante, nimependa jibu lako. Maanake huyu aliyeuliza amemshukuru huyu kwa sababu ameona akitukana naye hataweza. Kwa hivyo akamwambia asante mama, nimefurahi na nimependa jibu lako. Kwa sababu kwamba jamani, mbona nasikia kama akideshideshi naye anasema au nimesikia vibaya. Maana hilo neno ambalo amelisema Zuchu akigombana naye watu wamelisikia vibaya, wamesikia kama Zuchu kaongea matusi. Unaona bwana, so watu wanasema jamani, mbona kama Zuchu kakosea kulisema hilo neno akagombana naye ameongea matusi. Kwa sababu kwamba hayo yote anafanya ni marudio tu, wenzake walivaa hadi boxer lakini wapi? Kwamba bwana wenzake waliopita walikuwa wanavaa hadi boxer, lakini ndio hivyo hawakudumu kwenye mahusiano. Siku moja waliachana, kila mmoja akaenda na maisha yake. Kina Tanasha, kina Hamisa, kina Zari Boss Lady, kina Official Lini, kina Wema Sepetu, kina Jokate Mwegelo, kina nani, wote hao muda ulifika na wakaondoka, kila mmoja na maisha yake. Kwa sababu kwamba ya juzi sio ya jana wewe. Huyu akaja akasema umesahau na kwapa kurambwa. Huyu akaja akasema kwamba wivu tu jamani. So ndio hivyo,